Wa Kiislamu kuwa ni siku ya mapumziko ili tuende kuendelea kufanya ibada zetu, tuendelee kufanya mambo ambayo yatajenga uchumi wetu na maendeleo ya nchi yetu.
Huu ni mwaka wa tatu Zanzibar wamekuwa wakiungana na Waislamu wengine duniani katika kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Utamaduni wa maadhimisho ya sherehe kama hizi, ukiachilia mbali siku za sikukuu za Idi na mfungo sita wa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam, Masjid Tanwir iliyopo Fuoni Maili Tano inayosimamiwa na Alhaji Sheikh Saidi Hemedi Mayugwa imekuwa na utamaduni wa kuadhimisha sherehe kama hizi.
Atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablillahi jamia, mufassirin wametembea sana, lakini Imam Qurtubi akasema hablillahi jamia ni jamaa, umoja, kushikana. Na kwa nini asipatie Imam Qurtubi tafsiri hii? Wapo waliosema ni Qur'an, wapo waliosema ni Mtume, lakini Imam Qurtubi akasimama akasema hablillahi jamia ni umoja. Kwa nini akosee? Kwa sababu kuna hadithi mutawatir inamuunga Imam Qurtubi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wamesimama, akaambia ayuhannas alaikum biljamaa, enyi watu, juu yenu na kuungana, juu yenu na kuwa wamoja, juu yenu kuwa kitu kimoja. Na angalia ajabu ya jawamil kalim ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakusema ayuhal mu'minun, kasema ayuhan nas, kawaita watu wa kawaida. Ikiwa watu wa kawaida wanahimizwa kuungana, vipi sisi tunakaa madrasa tukasoma alifu na be? Sisi ni dharura kwetu kuungana. Kwa hiyo Imam Qurtubi ameungwa mkono na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alaikum biljamaa wa iyyakum wal farq, na ole wenu na kutengana na kugawana. Ashuyukh, mimi naona kila nikiangalia turuku sufia hapa zilohudhuria zina asili tofauti, lakini lengo lao moja. Tumesikia mashrabu hapa ya Shadhilia, mashrabu ya Alawia na masharibu nyingine nyingi, na ndio maana waliosema wakasema kwamba turuku sufia zote zinatoka katika misingi sita. Wakasema usulu turuku sufia sita tu, wakazitaja wakasema Alqadiria, Rifaiya, Tijania, Nakshabandia, tarjama biturki as-sadr, yani Allah. Zote hizi zina lengo moja. Maimamu akasema ndiyo, malengo yao ni mamoja na nguzo zao ni moja. Warkanu at-turuku sufia, warkanu sufia arba'un. Ya kwanza wakasema wujudu sheikh lilmurid, ad-darurati wujudu sheikh lilmurid. Haya yote masheikh tunaona hapa ni kwa sababu nyinyi mmetulea hivi sisi, na turki zote hizi ndo arkani zake, na hii yote ni kuifanyia kazi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya pili wakasema al-ahadu lshaykh lilmurid, na yote haya ndiyo yanafanywa kazi. Na jengine lilositizwa ni kathratu dhikri. Kaswaidi zote hapa ni la ilaha illa Allah, Allah Allah, sijaona jingine.
Katika maadhimisho hayo, visomo vya Qur'ani na kaswida mbalimbali za kumsifu Allah na Bwana Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam zimechukua nafasi yake.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم.
Mashehe na maulamaa wakubwa Zanzibar walipata nafasi ya kuwaidhi waumini katika nukta mbalimbali.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuletwa kwake katika ulimwengu, aliyemleta Allah subhanahu wa ta'ala amemtangaza katika sifa mbili kubwa kwa hapa sasa hivi ninazozikumbuka. Sifa ya kwanza amemtangaza kuwa rahmatan lilalamina, Lakini sifa ya pili akasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, kwamba mtume ni neema, huku ni rehma, huku ni neema. Sasa neema hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliijaalia izaliwe pale katika mji wa Maka. Watu wa Maka aliyowataja Shekhe nani, wale magogo maswanadidi, ndugu yangu hapa, hawakuridhika na utume wa Mtume Muhammad. Mtume akalazimika aondoke katika mji wa Maka kwenda Taif, hijra hiyo. Lakini watu wa Taif nao faramauhu bilhijarati hatta hudhibati biddimai na alahu, akarudi Bwana Mtume. Maswahaba na wao Maka ikawa ngumu, wakapata amri ya Bwana Mtume wakahamia Uhabeshi, nayo hijra hiyo. Lakini ugeni na wao ukawa haukuwaruhusu kukaa na mazingira ambayo wameyazoea.
Kila mtu ajitizame yeye mwenyewe, afanye jambo la kumfaa hivi anapoondoka hapa duniani, ambalo wengi wameghafilika nalo, na sote hatushi kughafilika nalo, na jambo lenyewe jepesi sana. Jambo lenyewe ni siku nzito ya Kiyama, sote itatufika, tutasimama pale uwanjani Kiyama, kila mmoja anaona moto wa Jahannam ule na peponi kule, na kila mmoja anaomba, jamani, niombeni nisiingie katika moto. Jawabu itakuja, muombeaji ni mtume yule, ilikuwa umuombe tokea duniani, tokea duniani umuombe, sio umekaa kitako toka umekuja hapa. Fikirini nyie time hii, toka tumekuja baada ya sala ya Isha, wengine mmekaa kitako hivi, mmefumba midomo, midomo mmeifumba kwa ajili anasoma saighatun hania, ndo mkasema sallallahu alaihi. Haitakiwi hivyo, useme weye tu hivi hivi, kazi yenyewe ya kutamka, lakini kubwa, na ndio maana malipo yake kuingia peponi ilikuwa toka alipokusha saliisha wewe. Kama unasema na mtu kwa haja, zungumza naye, lakini usikae hivi kimya, mdomo umeufumba. Kosa kubwa tulilofanya la kujitia katika adhabu wenyewe siku ya Kiyama, umeshindwa kusema sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huna haja haraka, utakuja kuchoka bure, nenda polepole. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallallahu. Bilisi na wenzake anakujia, muulizeni mara ngapi? Hapana, mara ngapi? Sema mara nyingi. Ile kuuliza mara ngapi maana yake ndio mwanzo wa kutaka kukuchosha.
Vitu vitatu. Nikajiuliza, pana mnasaba wowote wa hivi vitu vitatu? Amul Hijri, Tasua na Ashura. Na nikajiuliza, Sheikh Saidi kuiweka hapa imesadifu au kaiweka makusudi? Kwa sababu wengi kina Maalim Shauri walikotoka kwa siku ya Kiislamu wametoka wakiwa katika Tasua, na sasa hivi tumeshaingia katika nini? Ashura, kusherehekea nini? Amul Hijri. Hivi vitu vitatu vina uhusiano gani? Tukitizama yote yana matukio yake. Hijra, Sheikh wangu Sheikh Adam kautaja. Ashura, Mwaka ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kamwokoa Nabii Musa alayhi salam. Tasua imekuja kutokana na hadithi ya Mtume, tuwakhalifu washirikina, tuwakhalifu Mayahudi. Matukio vitu vyote vitatu, kuna vitu ambavyo vimeshirikiana na pengine nitavitaja vitu vinne tu kwa muhtasari. Cha kwanza, amul hijri au kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwenye Ashura, kuokolewa kwa Nabii Musa maana yake kuliambatana na kuhama kwa Nabii Musa kutoka Misri. Na Tasua, kuwakhalifu Mayahudi, kumetokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyote vitatu vinatokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kweli zilikuwa ni sherehe na maadhimisho yaliyoelimisha lakini na kuburudisha.
Isa badili picha. Badili picha, badili picha.
Mbali na kuwa sherehe hizo zimefanyika katika ngazi ya kijamii, lakini vyombo vya habari vya mtandaoni ikiwemo Tausi Online TV vilirusha matangazo hayo mubashara na kufuatiliwa duniani kote. Maadhimisho ya mwaka mpya wa 1448 wa Kiislamu huadhimishwa katika mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu maarufu mfungo 4 kwa mwaka kwa tamaduni za Kiswahili. Zanzibar kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Alhaji Daktari Hussein Ali Mwinyi imeridhia kuweka siku maalumu ya mapumziko ya kitaifa.
Anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifaihi Rasulillah, bega la Mtume lina alama, vilitoa maji vidole vya Bwana, kama mfereji sahaba wakanywa, na sisi twasema haturudi nyuma, na sisi twasema haturudi nyuma. Sisi na mtume, mtume na ana